Kiukweli na kimsingi kabisa, ili Muislamu uweze kumpata lazima uwe una hoja madhubuti katika topiki ambayo mliokuwa mmekubaliana. Hoja yetu ya leo ilikuwa ni kuonesha kati ya dini ya Ukristo na dini ya Uislamu, ipi dini ya kweli. Mimi nauliza kwanza nyinyi wote wa Kristo na Uislamu, kuna aya gani iliyonukuliwa, iliyosomwa, aya iliyonukuliwa kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana inayosema Ukristo ni dini ya kweli? Mmesikia aya hiyo? Aliyotoa aya imeandikwa Ukristo, yani neno tu Ukristo mmesikia limetajwa, neno tu Ukristo mmesikia limetajwa. Kwa hiyo Ukristo ni neno ambalo lipo katika kinywa cha Wakristo, lakini katika maandiko hakuna. Hii tunashukuru. Na kama atapanda mhubiri yoyote hata wakati wa maswali atatoa andiko likasomwa lipatikane neno Ukristo, hapa hapa mimi naahidi naingia katika huo Ukristo. Kama atakuwepo apande hapa mtu. Uwezi ukakuta isipokuwa ni propaganda. Sasa sisi Waislamu, Mungu anatueleza nini? Mambo mengi yamezungumzwa kwamba Waislamu sijui wachawi, Waislamu wanaabudu mapango, sijui kitu gani. Haya yote ni maelezo, lakini Qur'ani inatuambia nini? Qur'ani sura 8 aya 2. Tunafuta kwanza uchafu, alafu tunaingia je, katika ushetani na Waislamu, je, wanashirikianaje? Alafu tutaangalia nani mashetani zaidi. Na kama inasemaje?
8:2 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli kweli
Sasa sikilizeni, wanaoamini kweli kweli ni watu gani?
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Ndio. Ndio. Kwa hiyo Waislamu wa kweli wale ambao anapotajwa Mungu nyoyo zao zinaingia hofu, hao ndio wa kweli. Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
Ndio. Aha. Ndio. Endelea. Hao Waislamu wa kweli hawaamini mizimu wala hawaamini mapango wala hawaamini shetani Takbir.
wala pango wala shetani wala makaburi.
Kwa hiyo hawa ndio, ukimwona mtu anaamini shetani au mapango au kabri, huyo sio Muislamu. Qur'ani inasema kwamba Waislamu wa kweli hawana hayo, na ndio sisi tuliohudhuria hapa. Naona ukikaa kimya unanielewa vizuri. Sasa kitu cha pili tunachopenda kufahamisha kwamba ukweli, sisi Waislamu ukweli tunao, tunayo haki na tunao ukweli, kwamba Uislamu ni haki na kweli yetu ni Qur'ani. Lazima watu wajue. Qur'ani sura ya 81, Qur'ani sura 17 aya 81. Tunaonesha tunao haki na tunayo kweli. Hatuhitaji kweli yoyote nyingine kwanza.
Nasema ukweli umefika na uongo umetoweka.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa kuwa Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho kilichokuja, ambacho cha kwanza kilichotangulia ni kitabu ambacho nasadiki ni Biblia. Mungu anamwambia Muhammad, waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, sema ukweli umekuja na uongo umeshatoweka. Kwa hiyo Qur'ani kama Qur'ani ni ukweli. Hii Qur'ani ukweli wake nini? Qur'ani sura 14 1 2.
14:1 Surat Ibrahim, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu.
1 2. Tunataka tuingie katika mada. Ukiona mtu anatoka nje ya mada ameshindwa mada.
Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwa Muhammad
ili uwatoe watu katika giza,
ndio wanatolewa watu katika giza. Kama ndugu yetu leo katoka katika giza Ukristo kaingia katika nini?
uwapeleke katika nuru
Takbir. Endelea.
kwa idhini ya Mola wako, uwafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda,
Ehe. Kwa hiyo Qur'ani inawafikisha watu kwa yule mwenye kushinda. Nani?
mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Takbir. Kwa hiyo ukifuata Qur'ani itakuongoza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo kweli. Naomba nisomee Qur'ani sura 18 aya 29.
18:29 Surat Kahfi inasema, nasema huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu.
Ndio. Unaona? Kwa hiyo Qur'ani inasema ukweli upo, huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu. Huo ukweli wenyewe ni upi uliotoka kwa Mola ambao ndio tunautafuta leo? Qur'ani sura ya 5 aya ya 3.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu, ndio maana wanahama nje ya mada kwa kuwa wameshashindwa. Maskini ya Mungu, tuwaonee huruma. Endelea.
basi msiogope, bali niogopeni mimi.
Hatuwaogopi, hatunao, tunamwogopa Allah. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Rudia tena.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema zangu na nimekupendeleeni
Ndio. Ndio.
Uislamu huwe dini. Wapi kwenye Biblia andiko linasema Ukristo ni dini ya kweli? Wapi andiko? Wanaelewa waelewi? Haya, sasa hapa tumefahamisha kidogo. Kwa hiyo Waislamu hawana wasiwasi katika hiyo. Tena njia yetu Waislamu ni njia kamili, wala hatuhitaji tena kufata njia ambayo nyinginewe. Qur'ani sura 53, Qur'ani sura ya 53. Fungua hiyo.
53 Suratu Najm.
Anzia aya 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Kwa hiyo Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hayakuwa haya anayoyasema.
Ndio.
Ila ni wahai.
Ndio.
Ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio.
Amemfundisha haya.
Ndio.
Malaika mwenye nguvu sana.
Nani huyo?
Mwenye uweza.
Ndio.
Naye huyu Jibril.
Ndio.
Akalingana naye sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hii njia yenyewe aliyofundishwa mafundisho ya Muhammad sio ya kwake, bali ni maneno ya malaika Jibril aliyotoka kwa la ilaha illa Allah. Sasa ndugu zetu wanafananisha mashaitani na sisi kwamba ni kitu kimoja. Qur'ani inasema nini? Je, sisi na mashaitani kitu kimoja au vitu viwili tofauti? Ili nifafanue hadithi iliyosema kwamba shetani anakuja kuwapulizia matakoni. Ili kidogo tutamfahamisha baadaye. Qur'ani sura 2 208. Mungu anazungumzaje kuhusu mashetani na sisi? 2:208. Enyi Waislamu mlioamini,
ingieni katika hukumu za Uislamu zote.
Tunatakiwa tuingie kwenye hukumu za Uislamu zote,
wala msifuate nyayo za shetani.
Wala tusifuate nyayo za shetani. Kwa nini?
Kwa hakika yeye kwenu ni adui aliye dhahir.
Takbir. Kwa kuwa yeye shetani ni adui aliye dhahiri. Sasa hapa hawakuona, wamekimbilia katika hadithi wananukuu. Tunataka kuwafahamisha sasa watu. Je, shetani kwa kuwa ni adui na ndio maana anatufuatilia mpaka katika ibada ya Mungu. Sasa hao wamepiga makofi wakaulizwa, hivi nyinyi wa Kristo, hivi mnataka kwamba muwe Waislamu alafu shetani akupulizeni matakoni? Lakini itabidi tuangalie, je, kuna shetani mwingine aliingia kwa mtu ambaye wanamwamini wao kama Paulo? Aliingia au kuingia? 12 Wakorintho wa pili 7. Unajua mtu akiingia akipasua, wewe unakwenda kushona. 12:7 Wakorintho wa pili.
12:7 Wakorintho wa pili nasema,
Tunatafuta shetani nani kamwingia alafu vitu gani vikafanyika.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Anaendeleaje Paulo? Anasema
kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili.
ndio Alipewa mwiba Paulo katika mwili. Afadhali Waislamu wanasali shetani anapulizia, yeye kapewa mwiba kabisa katika mwili mzima. Nini?
Mjumbe wa shetani.
Unaona hiyo? Kwa hiyo Paulo yeye ndani ya mwili wake kuna mjumbe wa nani? Wa shetani. Sasa kama Paulo alipokuwa ameingiwa na shetani, hatua gani aliyokuwa ameichukua? Wakorintho wa pili 17 11:27.
Wakorintho wa pili 11:27.
Nakwenda haraka kwa sababu ya kulinda dakika. 12.
Nasema,
baada ya kuingiwa na shetani Paulo ikawaje?
Katika taabu na masumbufu,
Katika taabu Paulo na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, Paulo sasa katika njaa na kiu, ndio, Paulo anasema katika baridi, Paulo anasema wakati wa baridi Paulo anakuwa nini?
katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, na katika baridi. na kuwa uchi.
Anakuwa uchi baada ya kuingiwa na shetani. Sasa je, baada ya kuingiwa na shetani, Waislamu wako kwenye ibada wakirukuu, shetani anakuja kupuliza. Paulo anamshawishi, yaani shetani anamshawishi Paulo avue nguo. Sasa akishakuwa nguo Paulo inakuwaje? Na ndio maana hili tunaogopa kuwa Wakristo. Timotheo wa pili 2:4 6-4
4:6 inasema.
Inasemaje?
Naam.
Paulo anasema naam,
hata nikimiminwa.
Rudia.
Kwa maana mimi Paulo.
Sasa Paulo yuko uchi katika ibada yake kanisani, anasemaje?
Kwa maana mimi Paulo.
Ehe.
Sasa ninamiminwa.
Takbir. Sasa Paulo anasema yeye mwenyewe anamiminwa. Baada ya kumiminwa anasemaje? 2:17 wa Filipi.
Naam. Hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, na furahi.
Naam. Ndio. Takbir.
Muda umekwisha.
Umekwisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona ujumbe umefika na habari ndio hiyo, na hiyo ndio habari. Asalamu alaykum.
Dozi umezidisha sana ndugu yangu.